Mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji wa upandikizaji wa figo Prisca Mwingira ameruhusiwa baada ya kufanyika kwa mafanikio upasuaji huo, huku mwenyewe akisema alishawahi kukata tamaa kutokana na kuugua kwa mwaka mmoja. Upasuaji huu umefanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini baada ya madaktari wa hapa kupata ujuzi kutoka nchini India, huku ukitajwa utasaidia kupunguza gharama ya matibabu hapa nchini. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Chumba maalum cha kulaza wagonjwa mara baada ya kutoka kufanyiwa upasuaji. Na hapa ni katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo ndio hospitali ya kwanza kufanya upasuaji wa kupandikiza figo nchini Tanzania. Na mara kwanza awali wagonjwa wengi walikuwa wanaenda nchi za nje kufanyiwa upasuaji huu hususan nchini India, lakini kwa sasa ni hapa hapa nchini. Priska ni miongoni mwa watu ambao wamefanyiwa upasuaji huu na tumezungumza naye, amefafanua ilivyokuwa na matatizo haya yamesumbuliwa nayo kwa muda gani.
Nilikuwa nikisumbuliwa na shida ya figo kwa muda takribani kama mwaka mmoja uliopita. Nilikuwa nikiendelea na kufanya dialysis, lakini namshukuru Mungu leo hii nimefanikiwa kupandikizwa figo katika hospitali hii ya Taifa ya Muhimbili, na niko kama mnavyoniona ni mzima kabisa, naweza kuendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Figo hii ilitolewa na kaka yake ambaye ni Bartholomeo. Anaeleza ni kwa nini alichukua uamuzi huo mgumu.
Kuwashukuru madaktari wetu waliotusaidia kutushauri, kufanya vipimo, kutushauri mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Nadhani mpaka tulipofikia ni jambo la kumshukuru Mungu na madaktari wetu.
Jacqueline Shoni, daktari bingwa wa magonjwa ya figo, amesema mgonjwa huu atakuwa ameimarika baada ya kipindi cha miezi 6.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri, vipimo vyake vyote viko vizuri, anaenda haja ndogo kama kawaida, dawa zake ni za maisha. Kwa hiyo atakula vyakula alivyoshauriwa, atakunywa vinywaji alivyoshauriwa, na maisha mengine mengi atafata baada ya miezi 6. Miezi ya kwanza hii ya mwanzo, kwa sababu yuko kwenye dawa za kushusha kinga, anakuwa hayuko karibu sana na watu, yani mara kwa mara.
Upasuaji huu upandikizaji wa figo umeanza kufanyika Novemba 27 na umegharimu milioni 21, huku ikilinganishwa na bei ya nchini India ambapo ingegharimu shilingi milioni 80 hadi 100. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.